Nataka kufundisha somo linasema nguvu iliyopo ndani ya kusamehe. Kile ambacho msamaha unaweza ukafanya kwenye maisha ya mtu. Msamehe sio tu uliosamehewa na Mungu. Hapa nazungumza power that you have. Kwa sababu ni viumbe wawili tu duniani wana uwezo wa kusamehe. Mungu mbinguni na mwanadamu. Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Kuku na samaki na kenge hawasameheani, wenyewe wanaishi kama wanyama. Lakini hawa watu waliopewa utashi wa Mungu, Mungu aliposema ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ile ni power. Ile neno mfano wake, sura yake, that is power.
Yes.
That is power. Being like God is a power on itself. Mungu ana nguvu yake nyingine ambayo of course inazalishwa na Roho Mtakatifu yeye, kwa sababu anasema mtapokea nguvu akishakuja juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Amen.
Amen.
Mashahidi wangu.
Yes.
Kuwa shahidi wa Mungu sio tu kwenye kuambia Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Kuwa shahidi wa Mungu inaenda mbali mpaka kuwa shahidi wa Mungu kwamba Mungu anaweza kusamehe. Ile kujua kwamba Mungu anaweza kusamehe, kuwaambia watu wengine kwamba Mungu anaweza kusamehe. Watakuuliza ushahidi wa kwamba Mungu anaweza kusamehe ni upi? Watakwambia hivi, je, wewe umewahi kusamehe? Kwa hiyo hii swala la msamaha linaenda mbali.
Yes.
Nguvu ya msamaha sio tu kusema tu nimekusamehe, umenikosea jana, nimekusamehe. No, kusamehe unapata fursa ya kuonyesha nguvu ya Mungu na kuwa shahidi wake kwamba God can forgive.
Amen. Amen.
Bwana anaweza kusamehe, Bwana anaweza kuponya.
Yes.
Why? Kwa sababu naponya watu wengine. Bwana anaweza kufungua. Why? Kwa sababu nafungua watu wengine. Sasa Bwana anaweza kusamehe.
Amen.
Why? Kwa sababu nasamehe watu wengine.
Amen.
Unaposhindwa kusamehe, you restrict the gospel. Unaizuia injili isiende. Watu hawataamini kwamba Mungu anaweza kusamehe kama hatuna ushahidi. Na ndiyo maana ili mtu asamehe, ili mtu aachilie nguvu ya msamaha, it takes power. Kwa sababu kwa ukweli tunaumizwa, kwa ukweli tunapitia vitu ambavyo vinatukera, vinatuumiza na hatuwezi kusamehe.
Yes.
But for us to forgive now, anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu nani?
Yes.
Roho Mtakatifu. Kusamehe tu yenyewe inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kusamehe sio tendo la kisaikolojia. Kusamehe sio kufunika makosa. Kusamehe sio kusema kwamba, sio kuwa naive kusema kwamba hili haujakosewa. No, no, remember Yesu anasema hivi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu akisha kuja nani? Juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wangu, mashahidi wa kuwa Mungu anaweza kusamehe, mashahidi wa kuwa Mungu ana nguvu ya kusamehe, mashahidi ya kuwa Mungu ana msamaha ndani yake, mashahidi ya kuwa Bwana anaweza, mashahidi ya kuwa Bwana anaponya. So hii anaposema mtapokea nguvu, haishii tu kwenye nguvu ya kutenda miujiza.
Yes.
Muujiza mmojawapo mmoja ni kuwaonyesha watu kwamba kosa ulilonifanyia nimekusamehe.
Amen.
Kusamehewa deni ni muujiza. Ulikuwa unadaiwa milioni 10 ukasamehewa, ni muujiza.
Yes.
Lakini pia kusamehewa dhambi ni muujiza. Lakini pia kusamehewa kosa ulilolifanya ni muujiza mwingine ambao hatendi Mungu mbinguni, ambayo tunatakiwa sasa tutende sisi huku duniani.
Yes.
Kusamehe tu mtu mwingine, it takes power. Na hii nguvu sio nguvu ya kisaikolojia, sio nguvu ya kuzuga kwamba hujaumia. It takes power of the Holy Spirit. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu kusamehe.
Amen.
Kama ambavyo mtu ni amekufa anaweza kuwa hai tena kwa nguvu ya Mungu, maana yake mtu aliyeumizwa anaweza kupona kwa nguvu ya Mungu.
Amen.
Inahitaji nguvu ya Mungu kupona ulipoumia.
Yes.
Kusamehe, huwezi kusamehe kama hujapona ulipoumia, wala huwezi kujilazimisha. Kwa hiyo inahitaji nguvu ya Mungu ikuponye pale ulipoumia, then usamehe.
Amen.
Ndio maana msamaha sio issue ya kusema hivi nilimuomba msamaha akanisamehe. No. Narudia, it takes power of the Holy Spirit forgive.
Yes.
Kwa hiyo kusamehe pia usiishie tu kusema Bwana Yesu naomba unisaidie kwa nguvu yako Roho Mtakatifu nifanye miujiza. Ask also the power of the Holy Spirit to help you to forgive. Kumbuka anaitwa Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Kwa anatakiwa atusaidie kwenye kusamehe. Kama Roho Mtakatifu hatahusika kutusaidia kwenye kusamehe, tutakuwa tunajidanganya, hatuwezi kusamehe. Tutakuwa hatujasamehe, tutakuwa tunasema hivi mimi nimesamehe, lakini kila ukikumbuka unakasirika na unavunja mahusiano. Ili nisamehe jambo la mtu mwingine, inanihitaji tena nipate nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ikija hainiachi hivi hivi, kwanza inaniponya. Kwa sababu huwezi kusamehe kama hujapona.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, inakuponya kwanza, inakuganga lile donda ulilowekewa na mtu, alafu ikishakuponya then una uwezo wa kusamehe. Sasa huwezi kusamehe kama hujapona huko ndani, na huwezi kupona kama hujaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu iingie kukuponya. Kwa hiyo unapotaka uponyaji, unapotaka nguvu ya unapotaka kusamehe, anza kwanza kuomba kupona.
Yes.
Heal my heart, O Lord.
Amen.
Ponye moyo wangu e Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Uponye moyo wangu e Bwana, hapa nimeumizwa, nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu wako kuniponya. Uniponye e Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Then nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja, inapoganga kile kidonda, automatically unajikuta amani inaingia tena, furaha inaingia tena.
Yes.
Sio kwamba uyakumbuki, hata ukiyakumbuka hayana nguvu tena.
Tena.
Kwa sababu ukiwa unafundisha kusamehe, usijifanye kama wewe ni malaika. Jamani, vinauma vingine, lakini ili tusamehe tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, kama vile kuombea watu, kama vile kwenye kutenda miujiza, nguvu ya Mungu hiyo. Kwa sababu lazima tujiulize swali, sisi Mungu anatusameheje? Maana vimo vyetu sisi vinatisha. Ngeukia jirani yako, mwambie cha kwako kigumu. Inahitaji tupate nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu iingie ndani, alafu kwa nguvu hii tunapiga hatua. Kwa nguvu hii, kumbuka anasema mtakuwa mashahidi wangu. Sasa mashahidi hapa sio mashahidi tu wa kusema Yesu anaponya miguu, Yesu anaponya vichwa. Mashahidi hapa wa kusema pia Yesu anasamehe. Kwa sababu unaposema wewe ni shahidi wa kwamba Yesu anafungua waliofungwa, kwa jina la Yesu utafungua walio. So inabidi tujifunze vyumbani mwetu wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, sio kwa amri yangu mimi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jeni, ninamsamehe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninamsamehe. Kwa Biblia inasema lolote muombalo kwa jina langu litafanywa na Baba. Usijitumainie wewe kuweza kusamehe kwa nguvu yako. Ni ngumu, inauma, inachosha, haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa ukae mahali useme, nakupa hapa tiba ya milele. Ukae mahali useme kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana, mume wangu ameniudhi, ila kwa jina lako, kwa jina, kwa sababu kwa jina lako ndio nayaweza mambo yote. Nayaweza mambo yote kwa jina la Yesu. Jamani, hatuyawezi kwa sababu tuna akili. Hatuyawezi kwa sababu wanasaikolojia wametuganga. Hatuyawezi kwa sababu vitu vilikuwa ni vya kawaida. Vitu vingine ni vigumu, vichungu, kama Lazaro kufa kaburini. Ila kwa jina la Yesu wafu wanafufuliwa. Kwa jina la Yesu magonjwa yanaponywa. Kwa jina la Yesu visivyowezekana vinawezekana.
Yes. Amen.
Hivyo hivyo kwa jina la Yesu nisiyoweza kusamehe na yasamehe.
Amen.
Kwa unarudi nyumbani, unakaa kwenye kochi lako chumbani kwako kwa machozi mengi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamsamehe mume wangu kwa jina la Yesu, si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu yangu, ila kwa jina la Yesu ninamsamehe, kwa sababu hili jina linaweza mambo yote.
Amen. Yes.
Hili la kusamehe ni gumu, ni gumu kusamehe, lakini Bwana, kwa jina la Yesu. Unapotaka kuingia kwenye process ya kusamehe, usizuge, usijifanye hujakosewa. Amini umeumia, alafu amini hivi, hapa siwezi kutoka kwa nguvu zangu, alafu unaziitia sasa nguvu za Mungu.